Karibu mtazamaji kwenye taarifa kamili za NTV Jioni. Mfasiri wa lugha ishara ni David Agondoa. Vile vile fanya mtagusano nami katika mitandao yetu ya kijamii. Serikali sasa inasema ushahidi uliopo utasaidia kumfungulia Paul Mackenzie mashtaka mauaji ya halaiki. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki aliyezuru eneo la ufukuzi wa maiti huko Shakahola amesema serikali itafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba Mackenzie anapata kifungo cha maisha pamoja na wandani wake waliotekeleza unyama huo. Mwanahabari wetu Kevin Mutai leo anatuarifu pia kwamba idadi ya wafu imefika 90.
Waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki aliwasili Shakahola, kaunti ya Kilifi, tayari kutema ghadhabu za serikali baada ya miili 17 kufukuliwa leo na kufikisha jumla ya maafa 90. Na alipofunguka kuzungumza na wanahabari, Waziri Kindiki akasema.
Over and above terrorism, I am convinced beyond doubt that a case can be built for charging Mr. Mackenzie and all his collaborators, including those who helped him to dig graves and dispose bodies who have been murdered. It is possible to charge them with the crime of genocide.
Waziri amekiri kwamba watu walianza kuangamia hata kabla ya serikali kufahamu, huku akionekana kuwanyoshea kidole cha lawama maafisa wa usalama kwa utepetevu wao kazini,
But for the lives lost and the hurt and pain he has inflicted on the nation and humanity at large, he will pay dearly.
akisema ni ugaidi ambao ungedhibitiwa kabla ya kukita mizizi.
We must review and ask ourselves if anybody, anywhere, anyhow can preach anything. We must answer that question as a country. There are no two ways about it.
Operesheni ya kuwaokoa wanaoshiriki mfungo inatarajiwa kuzinduliwa upya kesho. Kufikia sasa ni watu 34 wameokolewa na washukiwa zaidi kutiwa mbaroni.
Twende Kazungu.
Huenda shughuli ya ufukuzi ikasitishwa kuanzia kesho na upasuaji wa maiti kuanza mara moja. Maafisa wa DCI hata hivyo wanahofia kwamba kuna makaburi ambayo yanafukuliwa na wandani wake Mackenzie na miili kuhamishwa katika jaribio la kusambaratisha uchunguzi.
We are all shocked. We are all ashamed that this has happened on our soil. But as I said again, we want to make sure that it doesn't occur again.
Mackenzie alifikishwa mahakamani leo, upande wa mashtaka ukitaka siku zaidi ili kukusanya ushahidi wa kutosha. Serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Kitaifa inasema kwamba iko tayari kushinikiza mashtaka makali dhidi ya Paul Mackenzie na wafuasi wake, huku pia ikisema kwamba kuna uchunguzi dhidi ya dhehebu lingine eneo hili lenye imani za kupotosha. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kilifi.
Naam.